Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Korea Kaskazini, tunafahamishwa kwamba Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza imeonyesha japo kidogo tu kiwanda chake cha kurutubisha madini ya uranium ambacho kinazalisha nyenzo za kutengenezea silaha zake za nyuklia. Picha zilionyesha kiongozi wake Kim Jong-un ambaye hapo awali aliapa ongezeko la kasi kubwa la hifadhi ya silaha za nyuklia nchini humo akikagua eneo hilo. Shirika la habari la serikali la Korea KCNA lilisema katika ripoti yake siku ya Ijumaa kwamba pia alitoa wito kwa kituo hicho cha utengenezaji madini ya uran kuongeza uzalishaji wake. Uranium iliyorutubishwa ni muhimu katika utengenezaji wa vichwa vya nyuklia. Picha hiyo inamwonyesha Bwana Kim akipita kwenye safu za mashine pewa na kuzungumza na maofisa wa kijeshi. Utoaji wa taarifa hiyo unawadia huku kukiwa na mvutano mkali kwenye rasi ya Korea. Bwana Kim alizunguka chumba kikuu chenye mitambo ya urutubishaji madini ya uran ili kujifunza kuhusu utendaji kazi wa jumla wa njia za uzalishaji, KCNA iliripoti, na kuongeza kuwa alihisi kuwa mwenye nguvu alipoona eneo hilo. Serikali ya Korea Kusini imesema inalaani vikali mipango ya Korea Kaskazini kuongeza uzalishaji. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.